Harmonize amemtaka meneja wake Kajala kuichukulia hatua za kisheria moja ya kampuni kutoka huko China ambayo inatengeneza chain za KONDE BOY. Sasa ameweka picha kwenye Insta story yake ambayo inamuonyesha raia huyo wa China akiwa amevaa chain hii ya KONDE BOY na kuandika tu "Big brand in China. I'm not getting any money out of it. Manager, do something please." Amemtag Kajala hapa kwamba afanye kitu, afanye kazi kuwachukulia hatua hawa watu ambao wanatengeneza hizi chain za KONDE BOY bila makubaliano yoyote na pengine wanaingiza pesa kupitia brand yake. Ukiangalia hata design ya hizi chain ndo zile zile ambazo anatengeneza Harmonize, yani wamechukua kuanzia jina mpaka design, yani muonekano wa zile chains. Ameweka sehemu nyingine hapa kwamba unaweza ukazinunua online, yani tayari kuna website ambayo inauza hizi chains na kuandika tu "Wow, you can even buy online." So ameweka tu hapa, naona ameandika maneno tu ya Kichina hapa, so siwezi kuelewa ni yanamaanisha nini, lakini kwa hiki ambacho amekiweka hapa inaonekana ni website ambayo inauza hizi chain huko China. So anamtaka meneja wake Kajala aweze kuchukua hatua kwa kampuni hii ambayo inatengeneza chain hizi za KONDE BOY bila maridhiano ama makubaliano yoyote yale, na tayari wanaziuza online. Kesi za namna hii zimekuwa zikitokea sana, especially kwa mastaa wakubwa kama hivi. Wengi ambao wanakuja na brand zao, kuna muda wanajikuta zinaigwa na baadhi ya makampuni ama watu wengine. Kwa hiyo wengine wao wanaenda mbali zaidi kuamua kuchukua hatua na kushtaki. Nakumbuka miongoni mwa watu maarufu kabisa na tajiri mkubwa rapper kutokea nchini Marekani na producer pia Dr. Dre alishawahi kuishtaki moja ya kampuni huko China ambayo ilikuwa inatengeneza zile headphones zake za Beats by Dre, na wao walikuwa wana copy hivi hivi, wanatengeneza kila kitu kama original yenyewe. So ndo hivyo aliamua kuwachukulia hatua, na ni kesi ambazo zimekuwa zinatokea mara nyingi sana na wasanii wengine wengi sana, makampuni pia yamekuwa yakikutana na matatizo kama haya ya watu kuiga brand ama kuchukua kitu ambacho kinahusu brand fulani na kuitengeneza kwenye kampuni nyingine. So Harmonize hapa anamtaka Kajala afanye kitu kwa sababu haingizi chochote kutokana na hiki ambacho kinafanywa na hii kampuni ya kutoka huko China ambao wametengeneza chains za KONDE BOY, na tayari inaonekana kwamba zinavaliwa kwa sababu kuna huyo raia wa China amemweka hapo akiwa amevaa hiyo chain ya KONDE BOY. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.